Unaweza kuta mtu ana faint ama anachomoka mbio. Bwana Yesu apewe sifa. Asante, nimesimamishwa kwa dakika kidogo kwa ajili ya kusoma banzi ili registrar akisimama kila kitu iwe iko sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama wewe unapinga, niko hapa kusupport wewe na nitakupa nafasi. Bwana apewe sifa. Usiogope, usihofu. Inuka ama beba mkono yako juu, na ukikuja ukuje na thibitisho kamili. Bwana Yesu apewe sifa. Ama ukuje na court order, sio ya mchezo, ile ya kumaanisha. Bwana apewe sifa. Ninaanza na nitasoma kwa mara ya tatu, mara tatu. Najua imesoma mara ya pili, lakini leo nitasoma mara tatu ili kukupea nafasi. Mundu muna mlogo lyabeho kuri sabatia yegeragera no ndarimbo ngaye, lakini bambi nafasi ya kabiri dawe, na mimi nitakupa nafasi. Ninaanza. Kijana Benson Masia wa Shem Adongo wanaoana hivi leo kama mme na mke na Moureen Esendi wa Josephat Andai. Kuna yule anapinga kwa mara ya kwanza, jisikie tu, na nataka tu kila mtu atulie mahali hapo, ndio mtu wa kupinga akiinua mkono ni muone haraka. Usisimame mahali huko. Kwa mara ya pili, ndugu Benson Masia wa Shem Adongo wanaoana rasmi siku ya leo kama mme na mke na dada Moureen Esendi wa Josephat Andai. Kuna yule anapinga. Hiyo ni mara ya pili. Nikupe nafasi. Sekundi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hakuna eh? Yaani hamtaki tuaibishe mtu. Mimi niko hapa kukusupport. Yaani umekataa. Mara ya mwisho, ndugu Benson Masia wa Shem Adongo wanaoana kirasmi kama mke na mume na dada Moureen Esendi wa Josephat Andai. Ni nani anapinga? Asante, naona dada anakuja. Kuja na mtoto. Si nilisema mkae chini na nimeona anakuja. Si nimpe nafasi? Hayakuja kama na huyo mtoto lete tu. Bwana Yesu asifiwe. Piga shangwe na nderemo na vigelegele. Na wanyamaze hivyo hivyo mpaka Kristo atakapokuja. Karibu Registrar.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Banzi imesomwa kwa kikundi hiki, imekubalika na ukiwa mbinguni ukikubali, ili ya kwamba dada huyu na ndugu harusi iendelee, na ni kwa Yesu naomba na kuamini, amen. Tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nishukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo ambaye alipanga ili ya kwamba dada yule na ndugu waweke ndoa yao halali, naye Mungu akakubali, ndiposa tumesimama mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwanza nipe pongezi mitume region kwa kusimama na chifu huyu na kamati ambayo ilikuwa ya andalizi ya marafiki yote, tunasema tunawapa heko kufanya kazi nzuri ionekane siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi naitwa Reverend Philip Hatea, nikiwa mwakilishi wa askofu na ninalinda region ya Ruaraka, region upande wa Eastlands, na katika ofisi yetu niko assistant director wa amani na upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ali na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kiwa mchungaji, kiwa kiongozi wowote, kiwa mtu ambaye ameoa, unakaribishwa kuandaa harusi yako. Siku ya leo katika mission yetu kuna Central Council ambayo inajumuisha Chief Kasisi na pastors wote wako katika makao makuu na inaendelea sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wote wameishia huko, nasi kwa ajili ya kazi hii ya mission ikatubidi pia tuje mahali hapa kuiendeleza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho ni kwamba dada huyu na ndugu huyu wameweka maneno yao halali, nasi kama kanisa ya Africa Divine Church tumeunga mkono. Nilikuwa mahali last week na nikaulizwa jambo, kwa nini mtu anawekwangwa pete kwa left hand? Walichoose tu left, wakawacha right. Na right ndio mkono mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilikuwa nimekaa, wakasema kuna mtu mmoja hapa yeye ajibu, kwa sababu yeye ndiye anafanyishanga harusi. Sasa yeye ndiye anajua kwa nini nakuanga left. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Left hand. Kwa hiyo nikaambia, tukakuja kwa maandiko ya kwamba Mungu alipoona ya kwamba mwanadamu ama Adamu hawezekani akakaa peke yake, alimfanyizia msaidizi. Bwana asifiwe. Na ukienda kwa maandiko nasema alitoa ubavu mmoja na alitoa upande wa left. Hata kuna wanaume wengine wajuangi upande hii ubavu ni 11, anaonanga tu ziko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anajua tu alitoa ubavu, lakini hajui alitoa side gani. Lakini ukihesabu mbavu zake utaona inapunguka na moja. Kwa hivyo ndio ndiposa ishara ikapatikana kwa left hand. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapoona left hand ujue kwamba inamaanisha ni mke. Biblia inasema ya kwamba Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitafanyizia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Amen. Yaani Mungu akamwambia Adamu, na ndege hizo zote ukawaita majina umalize. Alipomaliza Adamu akawaza, hakuona yule wanafanana naye. Kwa hivyo na Mungu alikuwa anaambia Adamu atafute mtu ambaye ama mnyama ambaye wanafanana naye. Bwana Yesu asifiwe. That's why katika dhehebu letu amesema harusi ya jenda moja haikubaliki, maana alikuwa anatafuta mtu wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akaufunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamlete kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametauliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, na ataambatana na mkewe, watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Bwana asifiwe. Biblia inamaliza ikisema wote walikuwa wawili na wakawa uchi na hawakuona haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hao watu wawili hakuna haya mbele zao. Vitu vyote vitakuwa wazi. Hawataficha chochote, maana hawaoni kile anasaficha mwingine. Amen. Kwa hivyo ukiona ya kwamba mtu ana siri ya kuficha mkewe ama mke ana siri ya kuficha mume, hiyo ndoa haijakamilika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna wachungaji wengine, lakini sisemi hivi, anatakanga tu afanye harusi, yani kuendeleza uchungaji wake. Akimaliza anafukuza bibi, anarudi peke yake simu na anaitwa reverend. Somo lako bantu bena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. No, ukifuata ile mke walifanya naye harusi hawako na yeye. Lakini yeye anaitwa reverend. Na huyu mke hajakufa, bado wako hai, lakini yeye anaitwa nani? Reverend. Bwana Yesu asifiwe. So we must review, tuanze kuchunguza huko na yule bibi ulifanya naye harusi, na kama hayuko alienda wapi, na kama mliwachana, tutoe pete uwe tena tukudimandi uoe. Bwana Yesu asifiwe. Nulete visababu vile vilifanya mkawachana bibi. Biblia inakubali kama alifanya usharati umuache. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama sio hiyo, hapana. Kwa hivyo kile tutafanya, utoke kwa madhabahu uende nyuma, maana umefanya kinyume na maadili ya kanisa la African Divine. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu la mwisho linasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Hilo ni onyo Paulo anafundisha Waefeso ya kwamba enyi nyinyi wake watiini waume zenu. Hilo ndio neno ambalo mke anataka aweke kwa maanani, atii mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mke mwema hutii mume wake, haijalishi ni mrefu, ni mfupi, ni mnono ama ni mwembamba, hapana. Lazima atii mume wake kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na mtii vile tunamtii Bwana. Neno la pili linasema, enyi wake, neno la pili linasema kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kumtii mume wako ni kama kanisa linalomtii Kristo. Kwa hiyo tunapotii, kama mke anapotii mume wake, ni kama lile kanisa linatii Kristo. Bwana asifiwe. Najua kuna watu wanaogopa Mungu na kuna wengine hawaogopangi Mungu. Hata ukimwambia soe saa hii, umeona akifanya kitu, lakini ukimwambia atasema haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani amezoeana na Mungu, mazoea ni iko tu kawaida. Hata aonangi ile jina ni ngumu, siku moja ndiye atajua na atakuwa na wakati wa kujitetea. Kwa hivyo anasema sisi ama mwanamke atii mume wake jinsi kanisa linamtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na mstari huu. Na enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyopenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Sasa wanaume nao wanapewa kupenda. Vile mchungaji amesema, sio chombo cha boxing. Ni chombo ambacho kinahitaji ukipende kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili makusudi litakaswe na kulisafisha Kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hilo, bali iwe takatifu lisilo na maua. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Bwana abariki andiko. Bwana Yesu abariki andiko. Ampendaye mkewe ni kama yeye anajipenda mwenyewe. Yeye akiwa smart anahitaji mke wake awe smart. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaponunua suti ya 5,000 pia atamani kununulia mkewe nguo ya 5,000. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wanawake pia watii waume zao, na pia wanapotembea. Unajua wanawake ambao wameolewa siku nyingi, nataka niseme hili usione baya, lakini ni ukweli. Bwana asifiwe. Anavaa vizuri, anapendeza akitembea, lakini anapofika kwa nyumba yake anavaa dera. Sasa mume wake aonangi urembo wake. Bwana Yesu asifiwe. Wale wa nje ndio wana, maana anapofika tu kwa nyumba anasema amechoka, anatoa, anavaa dera, anakuwa free, hakuna urembo wowote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo vile unatembea nje ukapendeza, ingia kwa nyumba naye mume wako aone vile unapendeza, hata akuone vile unatembea, aone vile nyumba inakaa, naye apendezwe na nyumba hiyo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanya nyumba yako mapenzi yawe ndani. Fanya nyumba yake mtu apende, yani mume wako apende kuja mapema, maana wewe mwenyewe ndio utafanya nyumba yako kupendeza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu, nimenena maneno na kufunza ndoa hii, ndugu ya dada, jinsi watakavyoishi, na ukiwa mbinguni nyoshe mkono waguze. Tunapoenda kuunganisha harusi hii, Baba ushike mkono kila mmoja, waunganishe kwa jina lako, asiwe mwanadamu anaunganisha, bali ukaunganishe, na ni kwa Yesu naomba na kuamini, amen. Asante. Ninaposhuka mahali hapa na kuja kufanya kazi tofauti ambayo tulikuwa tu nimekuwa nimefanya, ni kazi ya kiserikali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ninapoangalia my left hand naona mwanaume huyu amekaa na analindwa kulindwa. Amen. It is a very special day to you. Nimeandikwa in history ya kwamba Beni amefanya harusi tarehe ngapi hii? 25. Haitakosa. Kalinuli bora kuandika, wataanza kuulizana na mahali siku moja ya kwamba yali ilikuwa siku gani, ilikuwa siku gani na nani alimfanyia alisimamia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na umekaa starehe, hata hakuna kupangusa, wanakupangusa, wanaangalia viatu iko sawa, mrembo wako pande hii, wanampepeta kupepeta polepole, na hakuna siku nyingine atapepetwa. Amen. Na kila wakati anatembea kuna mtu anapepetanga, lakini leo ni siku yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wamesoma baki imekubalika, kama bado na wivu, hii imefanya nini? Imeenda. Hii imefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningeomba wazazi wa kijana wamsimamishe, maana nafasi ni kidogo, sitasema mlete, wamsimamishe tu mahali alipo. Wazazi wa kijana. Yes. Simame tu pale, maana tutamwambia aende mahali pengine. Space ni ndogo, lakini watachange tu, huyu akuje pande ni mpate na msimamizi aende pande ile. Nataka wawe karibu na mimi. Thank you. Thank you. Songa kwa hii kiti pande hii. Yes, songa hapo. Yes, sasa. Asante. Hao nimepata, usiende, simama pale. Nimepata upande huu kijana, mmemuona, si anatosha? Si anatosha? Bwana Yesu asifiwe. Unaona vile anaangalia? Unamuona vile anaangalia? Asante.
Kwa hivyo napokuja saidi hii pia wanisimamisie msichana, yaani kusimama tu kwa sababu the space. Kama ka DJ anaweza kuwa na kawimbo anaweka, kama hana tunaendelea. Yes, thank you. Hapo tu, thank you. Thank you. Asante. Asante. Kwa hivyo hawa ndio wako mbele yangu. Nahitaji nipate ruhusa kutoka kwa wazazi, iendelee ama isiendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzazi wa kijana.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Nataka nimshukuru Mungu kwa nafasi hii pamoja na director wetu kwa kazi hii anayoifanya. Mimi kijana nimemkubalia, na usia moja nataka kumpea ni moja. Biblia imesema kwamba huyu atatoka katika wazazi na ataambatana na mke wake, au watakuwa nyumba moja. Mambo na wazazi, kuanzia saa hii wewe ni jirani wetu. Wewe utakuwa jirani, ukipika chai ukiona itia jirani akunywe chai, unaitia jirani akunywe chai. Lakini mambo yenu ya kujengana nyinyi wenyewe na ndoa yenu, mnajenga nyinyi wawili. Mimi nimekaa na mama yenu miaka 38. Hatujawahi pigana, hatujawahi gombana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio sababu naona nikitembea naonekana bado kijana. Kwa sababu mama yenu tukikwaruzana kidogo, kukwaruzana kwa nyumba lazima ikue. Lakini mngoje watoto walale, sasa ndio mfanye nini? Mkwaruzane vizuri. So mimi naitwa Mchungaji Edward, tubarikiwe sana.
Asante. Ndio kae.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi narudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa siku ya leo kufika. Kwa wale wenye wamewacha kazi zao wamekuja kunipongezea furaha, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo wote.
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Jambo. Ndio hiyo.
Hamjambo.
Hatujambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Duncan Kidamu. Mimi ni mjomba yake Moureen. Baba yake Japhet alikuwa hajisikii vizuri, angetamani kufika hapa leo, but hakuweza kufika juu mwili yake hakuwa anasikia vizuri. Mimi kwanza narudisha shukrani kwa siku ya leo ambapo ndugu Ben na dada Moureen wanaunganishwa nayo kwa kiroho, si ndio?
Yes.
Tunajua vile ndoa ni sio ya mwili peke yake, bali ni ya kiroho, si ndio?
Yes.
Na ni muhimu sana mnapoungana leo mfikirie katika maisha yenu ya kiroho, muweze kukua kwa pamoja katika hali ya kiroho. Mchungaji aliweza kuzungumzia kuhusu mapenzi. Najua mapenzi ndipo sasa iweze kunawiri katika ndoa, lazima kukue na upenzi. Mapenzi ya ukweli hutoka kwa Mwenyezi Mungu. Iwapo tutaweka Mwenyezi Mungu kando, inamaanisha katika hali ya ndoa inapatikana matatizo, si ndio?
Yes.
Lazima tuweke Mungu mbele ndiposa ndoa yetu iweze kunawiri. Lakini ukiweka ndoa katika vitu za kidunia, inamaanisha kwamba kutakuwa na shida mingi. Na katika ndoa yenu nawasihi ya kwamba muweke majadiliano kipaumbele, consultation. Kama kuna jambo kaeni chini mconsult. Katika familia najua mnao watoto, hao watoto pia waweze kukuzwa katika njia ya kiroho, wasiweze kuachiliwa, waweze kufunzwa, waweze kuwa katika njia ya kiroho. Mimi na patiana msichana kutoka kwa familia, napeana msichana na ndoa iweze kuendelea.
Amina. Thank you. Okay, mnaweza enda kukaa chini wazazi. Mnaweza enda kukaa chini wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nahitaji sasa pia msaidizi, msimamizi na utarudi pande huyu akuja pande hii.
Ili wafike wanifikie haraka. Kwa hivyo hawa ndio nimebaki nao wawili hawa, na I can't proceed, maana nataka Beni adhihirishe kwamba ni yeye ama, lakini asimguze, akiguza ni fine, atoe tu neti peke yake mpaka wakati nitakwambia wameniletea mimi, wazazi wamenipa, sasa ni watu wa Mungu, watoto wa Mungu, mpaka nitakupatia ndio uguze. Kwa hivyo nakuruhusu tu utoe neti, muangalie, niwaambie kanisa ni yeye ama DJ. Inaonekana they are not prepared, so you proceed. Yes. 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 Asante. Kwa hivyo wacha tumuulize ni yeye ama sio yeye?
Yeye.
Tena tena, makofi.
Ni yeye. Ni yeye.
Asante. Kwa hivyo hawa wawili amesema ya kwamba ni yeye, kwa hivyo tunaweza endelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaendelea na Beni sasa. Wacha nimuulize hili swali. Jina ni Beni, wapenda kuwa na mwanamke huyu awe mke wako wa kumuoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda, utamheshimu, utamlinda na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na wengine wote utaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Sema ndiyo, nitafaa.
Ndiyo nitafanya.
Tena tena, makofi.
Ndiyo nitafanya. Ndiyo nitafanya.
Jina ni Moureen. Wapenda kuwa na mwanaume huyu awe mume wako wa kukuoa ili mkae pamoja kama iliamriwa na Mwenyezi Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na wengine wote utaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Sema ndiyo, nitafaa. Tena tena, makofi. Asante. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, uhimidiwe, upewe zote za kiukoo, madhabahu za ukoo, watu wako, watu wa kuolewa katika jina la Yesu. Fisha matemoni ngunga mlisubira katika Yesu. Fisha watu wa kubarikiwa na ndoa na kemea na toa katika jina la Yesu. Fishi na zitakasa hizi pete wanapozifanya mbingu za maisha, uzitakase zitakasike, na ni kwa Yesu naomba na kuamini, amen. Tusonge. Anataka uguze mkono wa mkeo na urudie maneno haya nyuma yangu, mpe pete. Najua inafika hapo mpaka mwingine anashika mkono ya right, anasahau ya kwamba ni left hand. Kwa hivyo shika left hand na uinue juu. Uinue juu na urudie maneno haya nyuma yangu. Mimi Ben nakupokea Moureen uwe mke wangu halali, kuwa nawe siku zote kutoka leo
Mimi Ben nakupokea wewe Moureen uwe mke wangu wa halali, kuwa nawe siku zote kutoka leo
Katika hali njema ama mbaya, katika ama umasikini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima.
katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima.
Nitakupenda, nitakulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
Nitakupenda, nitakulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
Kwa hivyo ninakupa yamini nadhiri yangu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na sote tuseme amen.
Kwa hivyo nakupa yamini nadhiri yangu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Pia mke pia chukua. Yes, mtafanya vile nitawaambia. Takwambia cha kufanya polepole. Shika mkono left hand, pia inua juu na urudie maneno haya. Mimi Moureen nakupokea wewe Ben uwe mume wangu wa halali, kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali njema ama mbaya, katika umasikini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima. Nitakupenda, nitakulinda siku zote tutakazoishi sote wawili. Kwa hivyo ninakupa yamini nadhiri yangu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na sote tuseme asante. Chukua mkono, weka mkono, msalimie. Tuombe, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, kwa niaba ya African Divine Church na askofu wetu mkuu ndio huyu Benson na Moureen, siku ya leo ni siku ya kuunganishwa, sio wawili tena, bali ni mwili mmoja. Mimi kama mtumishi wa Mungu nawabeba na ulete mbele yako, ukawatakasa, ukawalinde, baraka zako zikamiminike Baba, kwa boma lao, kwa watoto wao, wapate watoto wengi, uwainue, wajaze, mali iwe kwa mikono hii. Tunaombea siku ya leo, kanisa linaombea ndoa ibarikiwe, na ni kwa Yesu naomba na kuamini, amen. Ngoja kidogo. Angalieni huku nyinyi watu wawili. Baba, katika jina la Yesu, ndio hao wako mbele ya madhabahu katika nyumba yako, mahali pametakasika kwa ajili ya kuunganishwa. Nimewaunganisha kuanzia leo, ni mke na mume. Babu, watawale, utawale nyumba yao, utawale kazi zao, utawale watoto wao, baraka zikawafuate, na ni kwa Yesu naomba na kuamini, amen. Neno linasema hivi: aliyeunganisha Mwenyezi Mungu, mwanadamu asiwatenganishe tena. Tena kwa kuwa Benson na Moureen wamekubaliana katika ndoa yao takatifu, nao wamekiri hayo mbele ya Mwenyezi Mungu na mkutano huu, natangaza hivi leo hao ni mume na mkewe pamoja katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na sote tuseme amen. Na sote tuseme amen. Na sote tuseme amen. Asante, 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 asante. Tangazo sasa, tangazo sasa. Nikiangalia Benson, niangalia Moureen, naona upendo umejaa. Now you can kiss the bride.
Wacha uoga.
Ah. Ai. Oh. Mungu wa neema, ni Mungu wa neema, Baba wa neema, ni Baba wa neema, Baba wa neema, Yesu wa neema, Baba wa neema, Yesu wa neema, Baba wa neema, ni Baba wa neema, ni Yesu wa neema, Baba wa neema, ameniongoza. Yesu wa neema, Baba wa neema, Yesu wa neema, Baba wa neema, Yesu wa neema, ni Baba wa neema, Baba wa neema, amewaongoza. Ni Yesu wa neema, ndoa imepatikana na Mungu wa neema, umepatikana. Mungu wa neema, Seramu wa neema, Baba wa neema, singeweza mimi, singeweza mimi, singeweza mimi, singeweza mimi, singeweza mimi, Mungu wa neema, Baba wa neema, Baba wa neema, Yesu wa neema, Baba wa neema. Haya, piga Yesu makofi. Haya, wote, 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 wote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kiapo wamekuwa wametia saini. Kwa hivyo ningeambia dada wetu Moureen ya kwamba ndoa hii nakutegemea kwa wingi, ndiposa umevalishwa mavazi haya meupe ya kung'aa katika ndoa hii kuanzia leo na hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa yako ikawake jinsi unawaka siku ya leo, miaka zote, ilete baraka katika hii ndoa kuanzia leo na hata milele unapopokea cheti hiki. Amen. Maana wewe ndio unarithi cheti hiki na ulinde ndoa hii jinsi mavazi yako yako meupe, ndoa idumu hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ndio hii cheti cha ndoa hii na mkabidhi bi harusi, ili wanapokaa walinde harusi yao ipendeze kila mmoja, hata wengi watamani kuishi pamoja na kufanya harusi kupitia kwa mahusiano yao watakuwa nao. Ninawabeba na walete mbele yako, na ukawe mahusia, ukawape Baba nguvu za kuishi pamoja, ukawape mali, ukawape baraka, ukawape watoto, na ni kwa Yesu naomba na kuamini, amen.
Amen.
Kwa hivyo pia nitampa mamlaka yeye mwenyewe aiweke cheti hiki na kukitunza mahali anaona kinastahili, maana kuanzia leo hawa sio wawili tena, mbali ni mmoja. Kwa hivyo anapoweka kwa mwili mahali popote ni mwili wake. Kwa hivyo anza. Yes. Yes. Na anaangalia
Oh yeah.
mpaka ndio huyo ameweka kwa mfuko wa ndani ili mtu asiofikie tena.
Oh yeah. Oh yeah.
Asante sana. Anapomaliza tunasema ya kwamba pongezi, pongezi, pongezi kwa harusi ya siku ya leo. Pongezi kwa bi na bwana harusi, mkae pamoja na maisha yenu yawe ya baraka. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tulianza na wewe, programu hii imefika kikomo.
Oh yeah.
Sasa huyu ni mke na mume, Babu watawale, uwalinde katika ndoa hii, wakapendeze. Ni wachungaji Baba kwa nyumba yako pia, ni walinde ukawape mausia kulinda kanisa lako. Wewe ni Mungu Baba. Wote mashahidi waliokuwa mahali hapa, kuanzia kwa mama kuhani na washirika wote, tunaweka ndoa hii mbele yako Bwana, tunaibariki nao ukiwa mbinguni ukaibariki. Kuanzia leo watapoanza kuishi, waishi na furaha na waishi na mapenzi, nyumba yao ikakae na furaha. Na mimi ninaomba kama mchungaji, nina kanisa lote linaomba, askofu wetu ameomba, na ni kwa Yesu naomba na kuamini, amen. Sawa.
Yes.
Simama tu miguu.
Haya. Simama tu kwa miguu yako tufurahie harusi.
Simama, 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 simama.
Sikia.
Tunaenda, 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 tunaenda. Kanyaga tu pole pole. Kanyaga, kanyaga, kanyaga. Kanyaga.
Haya. Hizi photoman. Nataka ukicheza picha tu. Picha sasa, picha hii ni ya registrar. Alafu akae pale.
Kanyaga, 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 kanyaga.
Wapi makofi kwa Yesu? Twende. Hiyo ni picha ya registrar.
Twende. Twende.
Picha ya registrar hiyo.
Kwa neema. Kwa neema. Kwa neema. Kwa neema. Mungu wa neema.
Haya.
Kwa neema. Ah, Mungu wa neema.
Asante. Hao wengine watakuja baadaye nitawaambia. Haya, sikia.
Ah.
DJ ngoja kidogo, ngoja kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Msikae. Ben, hii ni kitu chako. Mkama anasema hiki ni chombo chako. Bwana Yesu asifiwe.
Kini chaku.
Ni kindu chako.
Kindu chakwa.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka ushike mama vizuri, mcheze naye. Bwana Yesu asifiwe. Makofi mazuri. Angalia watu hivi. Hii ni mtu wako, haujaiba, ni rasmi, ni wako. Bwana Yesu asifiwe. Nipe tu wimbo pale, nataka ucheze na yeye, si ndio? Alafu akimaliza kucheza na yeye, wadada, nataka hizi picha, si ndio? Mnibebee tu huyu mama vizuri, huyu mwanadada vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mubebe juu picha ikifanya nini? Lakini sasa tunaanza na nataka wa dance na yeye. Tunaona nimeshuka kutoka kwa madhabahu. Niko chini, si ndio?
Hata mimi niko ready.
Leta wimbo sasa. Leta wimbo sasa. Leta wimbo, leta wimbo. Sikia sasa huyu ni Ben. Twende.
Ay, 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 ay.
Ah!
Cheza.
Wewe, wacha kutuibisha bwana.
Cheza.
Twende.
Cheza. Kanyaga, kanyaga.
Twende.
Kanyaga, kanyaga.
Ah, wacha kutuonea aibu bwana.
Eh. Aha. Aha.
Beni, shika mtu sasa. Hapo sasa.
Mungu wa neema.
Eh!
Mungu wa neema.
Zunguka, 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 zunguka. Twende, twende.
Mungu wa neema.
Best lady, kuja, kuja, kujeni hapa.
Mungu wa neema.
Kujeni mzunguke naye.
Mungu wa neema. Mungu wa neema.
Ladies, kuja, kuja,